Ya Utamaduni Day itajulikana kama siku kuu ya mazingira na itatumika kwa kupanda miti na utunzi wa mazingira. Tukisonga mbele, Waziri wa Leba Florence Bore amesema Wizara ya Leba kwa sasa haina mfumo wa data wa kujua ni Wakenya wangapi walioondoka nchini kwenda kufanya kazi katika mataifa ya kigeni. Waziri aliongea hayo hii leo akiwa katika mkutano wa pamoja uliohusisha kamati ya idara ya leba na kamati ya masuala ya diaspora kuhusu sera ya kitaifa ya uhamiaji wa kazi. Onesmus Musonye na utathmini kamili.
Waziri wa Leba Florence Bore hii leo akiwa katika mkutano wa pamoja uliohusisha kamati ya idara ya leba na kamati ya masuala ya diaspora kuhusu sera ya taifa ya uhamiaji wa kazi, alilazimika kujibu masuala kadhaa ikiwemo idadi ya Wakenya walioondoka nchini kufanya kazi katika mataifa ya kigeni. Waziri akibainisha wizara haina mfumo wowote wa data kujua ni Wakenya wangapi walioondoka nchini kwenda kufanya kazi katika mataifa ya kigeni.
And it is something that is done manually. And we want to system going forward to have a system that we can be able to do that station online so that we can be able to have a better checking machinery.
Aidha, waziri alisema wizara inafanya kazi kwa karibu na idara ya ILO ili kujua idadi kamili ya Wakenya walioenda mataifa ya kigeni kufanya kazi. Waziri alisema pia wizara imepunguza mashirika ya kutafuta kazi ya kigeni kutoka 1,000 hadi 500.
But on a weekly basis, the ones that would go with various agencies, we have about 600 to 800 Kenyans that go out for work. And those ones you can be able to tell from our labor desk that is at the airport that we introduced this year. I think it's about 2 months ago.
Kadhalika, Waziri Bore alisema wizara imependekeza sera mpya zitakazohakikisha wanafunzi wote waliohitimu udaktari na kazi zingine wanapata mafunzo na ujuzi kwa ajili ya soko la kimataifa.
Now one, this is a brief of the policy. I don't know whether you have the booklet. We gave Parliament 200 copies. Kindly give each member in the two committees a copy of this so that some of the questions can be answered through this. It is important that we work together. Number two, what I wanted to say is that we are coming from where labor migration was not managed, the focus of maybe previous regimes did not focus on labor migration. But this current regime has decided that our focus for labor migration will be on another level so that we do labor migration like other countries, like Philippines, to up to standard.
Onesmus Musonye, Look Up TV.
Naam, habari hiyo ya mwanahabari mwenza Onesmus Musonye inanipa mimi na mwenzangu